Naamini watu ambao wanatutazama kupitia MccTV wamependa sana bidhaa zako.
Ndio.
Unaweza ukataja namba zako za simu? Maana kuna watu wengine anaweza akapiga simu, Masai, nilikuwa kupitia MccTV natamani bana ule mzigo niliona kweli, naomba unitengenezee.
Ndio. Nione hapo ndio.
Wape namba ya simu pale.
Namba yangu ya simu ni 0750644449 mwisho. Namba anapatikana kwa mtandao zote.
Inapatikana kwa mitandao zote.
Kwa mtandao zote, data masaa 24.
Data masaa 24.
Kwa hiyo ukipenda kunipigia live sawa. Kunipenda kutuma message ni wewe.
Okay.
Ila tunakukaribisha rafiki yangu popote mahali ulipo.
Ndio.
Upende useme nitengenezee. Mradi tu usikae Ulaya. Ila kaa nchi, kaa ndani ya Tanzania ila siende Ulaya.
Hauendi Ulaya.
Kwamba mzigo zote anaukuta.
Ah.
Kikaa Dar es Salaam nitapata. Ikikaa Arusha nitapata.
Okay.
Ikikuwa Longido nitapata. Ikikuwa Mbeya, Tabora, Shinyanga, Malawi nitapatikana.
Okay.
Zambia napatikana.
Ndio.
Sana Zambia tunapatikana pale nani hapo nani Maliang.
Maria.
Tunaishi Maliang sana Zambia.
Safi kabisa.
Ndio.
Bana, mambo ni fire, mambo ni moto hapa kama unavyoona hapa. Masai amekuja na vitu vyake, ameweza kuabudu na sisi na ni mwamba, ni mshirika sasa. Yaani alikotoka bwana amekuja na mambo mengi sana aliyobeba na ameweza kutuelezea. Masai, Pastor amekuwa akitufundisha sisi vijana, akisisitiza sana akisema vijana pigeni kazi.
Ndio. Si.
Vijana pigeni kazi.
Ni kazi.
Yaani amekuwa akisisitiza mara nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Hivi unafikiri, kumbuka yule ni mtumishi wa Mungu. Hivi unafikiri kwa haraka haraka yeye hichi kitu ambacho anakisisitiza kila mara yeye kinaweza kikawa na faida gani kwetu sisi vijana? Kwa nini anasema vile?
Ni mtu alizopitia ukijanani na imeshajua tabia ya kitu la kijana anafanya nini. Kwa hiyo tumesema fanyeni kazi watoto wenu waokute matunda yenu.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo ndio maana naambiwa jamani, fanyeni kazi ufanikiwe na matunda yako.
Okay.
Kwamba watoto zako ukikutwa hawezi akumbuke, ajue kweli baba yetu ametufanyia kitu kizuri.
Okay.
Ndio.
Yes, hii ni nzuri sana. Wapenzi watazamaji, na kabla sijafika tamati bana, nipende kukaribisha sana katika ibada zetu. Bana, Mbeya City Church tunakuwa na ibada zinazofanyika kila siku ya Jumapili na Alhamisi. Jumapili inakuwa ni mida ya kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 7 mchana, lakini kwa siku ya Alhamisi bwana ni kuanzia mida ya saa 10 mpaka saa 12 jioni. Unakaribishwa sana mtu wa Mungu popote ulipo. Sisi hatubagui dini wala kabila. Unakaribishwa sana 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 sana. Leo ndani ya studio nimekuwa naye Masai katika kipindi cha ibada yetu ya ambayo imeweza kufanyika leo siku ya Jumapili, na Masai ameweza kutuambia mambo mengi sana. Ya Masai, mimi nakushukuru sana kwa kufika hapa.
Ndio.
Na ninakushukuru sana kwa kuweza kuitikia mwitikio wa kuingia studio tupiga story mimi na wewe.
Ndio.
Ubarikiwe sana.
Sawa na mimi.
Mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Ulikuwa nami mtangazaji wako Mobilizer TZ. Tukutane tena katika kipindi kingine siku ya Jumapili, kipindi cha ibada yetu. Naitwa Mobilizer TZ. Tukutane tena. Bye bye.